Yesu Bwana wetu. Na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Haleluya. Na msifu Mungu kwa kunipa nafasi ya kuja kuwa pamoja nanyi katika ibada ya siku ya leo. John Mbae Muraga ndilo jina langu. Nampenda Kristo sana kwa kuniokoa na kwa kunifanya mwanawe na hata kwa kunirehemu na kunifanya mfanya kazi pamoja naye. Najua kwa hakika alikuja ili niupate uzima wa milele, lakini hata hivyo akaona ni vyema baada ya kunitoa kwa giza anifanye mfanyikazi pamoja naye. Jina la Bwana lisifiwe. Nawaletea salamu kwanza kutoka kwa mwelekezi wa idara hii ya Christian Education, Reverend Luce Waweru, amewapa salamu. Nimesimama hapa kwa ajili yake, zipokeeni katika jina la Yesu. Pia kutoka kwa ofisi kuu na wale nimetangamana nao wiki hii yote na familia yangu, nawaletea salamu zao, zipokeeni. Nimshukuru mchungaji wa parokia hii PK na PK mwingine na wazee wa kanisa wote kwa upendo mwingi wa kunikaribisha na kunikaribisha kwa joto sana. Very warm welcome. Mimi huwatumikia katika idara ya mawasiliano na katika kitengo chetu cha bima na katika runinga yetu ya CAK TV. Hizo idara tatu ndizo ninazoongoza katika ofisi kuu, na ninawashukuru sana kwa sababu ya kuendelea kutushikilia kwa mambo hayo yote. Nikipitia kila mahali naona diaries na calendars za PCEA, nikiona hizo najua communications department hapa imeshikiliwa vizuri. Nikiingia pale kwa CAK TV ninaona vile tunaendelea ku like na kusubscribe na kufuata programs zetu, na ninawasihi muendelee kufanya hivyo. Bahati Matters, mambo yote ambayo yanahusiana na insurance ya mahala hapa yote, sisi katika CAK Insurance Agency ndio hufanya. Kwa hivyo PCEA Bahati ni mshirika wa karibu na wa kweli na idara zangu zote na kanisa kwa jumla. Asanteni viongozi wetu kwa sababu kwa hakika mnaongoza kwa matendo. Jina la Bwana lisifiwe. Tumekusanyika hapa leo, tumesomewa barua, tukaanza kujiuliza maswali, na hayo ndiyo maisha. Bwana asifiwe. Tuko katika msimu kama huo, na ujumbe huu wa Christian Education wakuja na uliwajia Waisraeli na ukawajia waumini wa kwanza. Katika muktadha kama ule tumejikuta asubuhi ya leo. Lakini kabla hatujaendelea na ujumbe wa siku hii, ni vyema tujiulize mambo ya msingi sana kuhusu siku ya leo. Leo ni siku ya Christian Education. Na si vibaya hata baada ya hiyo miaka yetu yote mara tena siku ya leo kuuliza, what is Christian Education? Christian Education ni nini? Ni vyema ujiulize hii Christian Education ni nini? Ninaona unajiuliza Christian Education ni nini? Kwa sababu tuna masomo ambayo yanaendelea kila siku katika ulimwengu huu, na masomo yao yanaweza kuwekwa katika viwango tofauti. Kuna masomo ambayo ni ya kiulimwengu, masomo ambayo lengo lake hasa yakielekezwa kwa watoto wetu ni kuwasaidia kujijua na kujua mambo ya ushindani katika ulimwengu huu, vile anaweza kufanya kuwa bora kuliko wale wengine, vile wanaweza kupata mali nyingi. Hayo ni masomo yanaendelea. Lakini leo tuko hapa kujiuliza jambo kuhusu Christian Education, masomo ambayo ni masomo lakini yana Ukristo ndani yake, masomo ambayo lengo layo ni kumfanya mtoto akue akiwa na mtazamo wa Kikristo. Maana huwa tunasoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 11 aya 26, vile wanafunzi kwa mara ya kwanza pale Antioch waliitwa Wakristo kwa kuonekana wakiwa na tabia, kwa kuonekana wakiwa na mienendo kama aliyokuwa nayo Kristo. Wakaambiwa hawa wanakaa kama Wakristo. These are Christians. Hawa ni Wakristo. Na kwa hivyo tunapoongea mambo ya Christian education leo, tuongea mambo ya masomo ambayo ndani yake yana Ukristo. Tuna masomo katika njia tofauti, lakini kitu kimoja ambacho tunapoendelea na ibada ya siku ya leo ni vyema tujiulize ni kama bado elimu tunayoiendesha manyumbani kwetu, elimu tunayoiendesha katika shule zetu, elimu tunayoiendesha kanisani na hata huko nje, kama hiyo elimu ni ya Kikristo. Is our education still Christian education? Twaweza kulinganisha vizuri elimu inayoendelea leo na elimu iliyopatiwa wazazi wetu na wamishonari. Na wale watu ambao walipewa elimu na wamishonari, wengine wao hawakumkiri Yesu kama Mwokozi, lakini katika mienendo yao, katika tabia zao, walionekana wakiwa na maadili ya hali ya juu zaidi tukilinganisha na elimu ya siku ya leo. Kwa hivyo ni vyema tujiulize kama elimu yetu hata leo bado ina misingi ya Kikristo. Na hiyo elimu iliyo na misingi ya Kikristo katika shule zetu ni elimu ya aina gani? Wakati leo Ministry of Education inapotayarisha ratiba ya masomo, inatuachia sisi Wakristo lesoni moja kila Ijumaa ili tuweze kuwa na nafasi ya kuendelesha imani yetu. Lakini wakuta ya kwamba hata hiyo lesson moja ambayo tumepewa, wakati mwingine tumeiachia shule na walimu waweze kufanya filling of the areas ambapo hawakuweza kupatikana, kwa sababu sisi wenyewe hatupatikani kuwa pale katika mashule yetu for Christian education, for the PPI lesson. Lakini bado tuendelea kusema ya kwamba tutapata matokeo katika watoto wetu ambayo yatawafanya Wakristo wazuri. Kwa hivyo ikiwa tuna changamoto kwa watoto wetu, ni vyema sisi tulio hapa leo katika hii siku ya Christian Education tujiulize kama sisi tumefanya kazi yetu, kama tumejukumika ilivyo. Ikiwa uko hapa na una ufahamu na uwezo wa kuchangia katika PPI, na mwaka mzima kutoka tulipokuwa na Christian Education Week hapa last year na up to today, wewe hujaenda shule yoyote ile, wewe hujaomba na watoto hata katika shule yetu iliyo hapa. Sasa tumekuja tena katika Christian Education ingine, na Christian Education si ya wale ambao ni wanakamati wa Christian Education peke yao, ni yetu sisi wote, ni yangu na ni yako. Kwa hivyo tuna jukumu siku hii ya leo kujiuliza uhusiano wetu na kuwapa watoto wetu na hata wale ambao ni vijana na hata wale ambao tuko nao katika mitaa, mahala petu pa kazi. Maana Christian Education si watoto peke yake. Christian Education ni masomo ambayo yanapaswa kupewa mtu yeyote yule ambaye tunataka kumleta kwa Ukristo. Kwa hivyo Christian Education si ya watoto, ni ya watu wote katika jamii. Na Christian Education ni continuous. Na ni vyema tuimarishe Christian Education ili tusiweze kujikuta mahala ambapo Waisraeli walijikuta. Maana Waisraeli baada ya kuachana na education ambayo ilikuwa na maadili ya Mungu, waliingia kwa mambo yao, wakaingia katika dhambi. Na walipoingia katika dhambi na wakakanywa na Mungu waachane na njia za dhambi, bado waliendelea kwa dhambi. Na walipoendelea kwa dhambi, Mungu akawaachilia, wakachukuliwa mateka, wakapelekwa Babiloni. Walipelekwa huko kwa sababu ya dhambi zao. Na wakiwa huko bado kwa kuendelea kutamani mambo ya kimwili, wakapata furaha sana kwa manabii waliowajia kuwaeleza mambo yaliyokuwa yanaridhisha mioyo yao, na wakafurahi sana. Lakini Mungu akamzungumzia Yeremia, akamwambia waandikie Waisraeli, waambie kuna manabii wengi sana ambao wanawazungumzia. Hao manabii sijawatuma mimi. Waambie hivi, huko waliko wanunue mashamba, wajenge manyumba, wapande, wakule mazao ya mimea yao, watafute ustawi wa nchi hiyo, kwa sababu ni baada ya miaka 70 nitakuja kuwatembelea na kutimiza mpango nilio nao kwenu. Kwa hivyo si leo, hamrudi leo Yerusalemu kama vile munaelezwa na manabii wa uongo. Yes, ni kweli ujumbe huu uliwajia baada ya wao kumlilia Mungu. Wakamlilia Mungu wakijiona wakiwa katika hali ya kuteseka, na walipokuwa wanamlilia Mungu jikaja jumbe za kuwafurahisha. Lakini Mungu akasema hapana, hao manabii akina Anania, akina Shemaya, mimi sijawatuma. Yeremia waeleze hivi, watakaakaa huko waliko. Na huu ndio ujumbe pia ambao Paulo anawaeleza Warumi baada ya wao kuamini habari njema. Wakajikuta ya kwamba baada ya kuamini habari njema kumetokea upinzani na mateso kutoka kwa serikali ya wakati wao, na wakaanza kujiuliza kwa nini tumejikuta hapa. Naye Paulo akawaandikia, hakuwa amewatembelea bado, bado alikuwa anatumaini siku itapatikana hawatembelee. Lakini alipojua hali yao ya kughadhabika katika mioyo yao, akawaandikia. Akawaambia ni kweli mnapitia katika ugumu na uchungu wa wakati huu, na ugumu ambao mnaupitia ni sawa na ugumu na uchungu ambao pia ardhi inapitia, hata mazingira, hata ulimwengu wapitia katika ugumu kama huo. Lakini akawaambia ya kwamba jipatieni nguvu, maana mkivumilia na kuendelea katika hiyo subira na uvumilivu. Na pia akawaeleza ya kwamba mna roho ambaye anawaombea kwa kutakuja wakati mzuri zaidi kuliko wakati mlio wakati huu. Kwa hivyo jipeni nguvu, muweni na subira katika imani ambayo mumeikumbatia, maana mumeikumbatia imani ya kweli. Lakini baada ya kuikumbatia kuna ugumu na kuna mateso, lakini mateso haya hayatadumu. Jina la Bwana lisifiwe. Waweza kuwa uko katika hali ya utumwa, na ile hali ambayo uko katika utumwa labda si kwa sababu ya makosa yako, labda ni kwa sababu ya makosa yako. Maana Waisraeli waliojikuta kwa utumwa kule Babeloni wote hawakuenda huko kwa makosa yao. Siku ya leo katika nchi hii tuongea juu ya kiangazi, kiangazi ambacho kinaathiri wanadamu, kinaathiri wanyama. Na hiki kiangazi ambacho sisi twapitia, wengine ambao twateseka kwa sababu ya kiangazi hiki, tumepanda miti sana, lakini miti yetu ni michache sana ya kuboresha mazingira. Lakini ni sisi wananchi wa nchi hii ambao miaka 20, 30, 40, 50 imepita, tumekata miti kwa kweli. Misitu iliyokuwa mizuri tukakata miti, na hata saizi bado mwito wa upanzi wa miti hata unapoendelea kuletwa, twafikiri hiyo ni kazi ya watu wengine. Hiyo ni ya watu wa Green Belt Movement. Hao wengine ndio wanapaswa kupanda miti. Hao wengine ndio wako na mahala pa kupanda miti. Si twasema sasa sisi watu wa Nairobi, sasa kasehemu yangu kidogo ya 40 by 80 nitapanda mti wapi? Mimi ambaye ninakaa kwa nyumba ya kukodi, mimi nitapanda mti wapi? Lakini saa hizi twapitia madhara ya kiangazi na tunaathirika sisi wote. Kwa hivyo waweza kuwa uko katika utumwa si kwa sababu ya makosa yako. Yaweza kuwa ni kwa sababu ya mke wako, yaweza kuwa ni kwa sababu ya mume wako, yaweza kuwa ni kwa sababu ya mzazi, ama ni kwa sababu ya viongozi wa nchi yako. Lakini ukweli wa mambo sasa ni ya kwamba uko katika uchungu na ugumu.
Ufanye nini sasa? Jambo moja, tumuite Mungu kama vile Waisraeli walivyomuita. Na ujumbe ambao tumeletewa katika Christian Education Week yatueleza ya kwamba Mungu ametusikia na ameturejesha. Lakini baada ya kuomba na kusikizwa na kurejeshwa, awaambia ya kwamba it will take time, it is a process. Na sisi tunaweza jiuliza, kwa nini Mungu ambaye ni mwenye nguvu asikie maombi yetu, kwa nini asiyatende saizi? Kwa nini asiwe kama Family Bank, pesa pap, eh? Ama wale watu wa instant coffee? Kwa nini isiwe ni saizi? Na Mungu ana uwezo huo. Tukienda katika Injili ya Yohana sura ya 11, tusoma juu ya kugonjeka kwa Lazaro. Na wakati Yesu alifahamishwa ya kwamba Lazaro ni mgonjwa, ilimchukua muda kabla hajaenda kumuona. Alipofika, Mariamu alikuwa na uchungu sana. Anamuuliza Yesu, jameni, ungekuja mapema wakati nilituma wajumbe, ndugu yangu angefariki. Lakini sasa ashafariki, amezikwa siku kaa 4 sasa. Lakini sisi wasomi wa Biblia wa leo tunajua ya kwamba Yesu alichelewa kufika kwa Mariamu, alichelewa kufika kumwona Lazaro kwa sababu iliyokuwa nzuri. Maana ilibidi achelewe ili atakapofika na kumrejesha Lazaro kwa uhai, jina la Bwana lisifiwe. Haleluya. Kwa hivyo wakati mwingine Mungu atukubalia tupitie katika ugumu kwa sababu ambayo ni nzuri. Waweza kuwa wapitia ugumu leo, lakini nataka kukupatia motisha siku hii. Don't call it quit. Usife moyo. Waweza kuwa katika hali ya maisha yako wajiuliza, hii maisha ni yangu kweli? Mimi ndio ninapitia mambo haya na uaminifu wangu na matoleo yangu. Waweza kuwa una maswali mengi sana katika maisha yako siku ya leo, lakini siku ya leo, ndugu na dada, nimekuja nikueleze ya kwamba usife moyo. Biblia imetueleza ya kwamba tumesikiwa na tumerejeshwa, lakini kama vile ukiwa na maradhi, uende kwa daktari na daktari akupime na aone ugonjwa wako na akupatie dawa, labda akudunge sindano, wewe unapona hapo hapo? Eh? Unapona hapo hapo? Wewe ulikuwa mgonjwa, umeenda umetafuta daktari, umeonekana ugonjwa wako na umetibiwa, umepewa dawa, lakini unakuta ya kwamba kupona ni process. Hallelujah. Kupona ni nini? Kwa hivyo sisi tuko katika process ya kupona. Tumekuwa na mambo mazito katika nchi yetu. Tumepita wakati wa uchaguzi na ugumu wake. Tumepitia mambo ya COVID na ugumu wake. Tuko katika kiangazi na ninajua ya kwamba tumeendelea kumulilia na kumwomba Mwenyezi Mungu. Tumekuwa na challenge ya mambo ya mashule ya junior secondary na tujiuliza tuko wapi kwa wakati huu. Ujumbe wa Christian Education ni kutuita sisi tuwe na subra, tuwe na kuvumilia, maana kwa wakati ufaao Mungu akuja kutimiza kusudi lake katika maisha yetu. Waweza kuwa katika maisha yako ya ndoa, mara pale kuna changamoto, washindwa ufanye nini. Nimekuja nikueleze kupitia ujumbe wa Christian Education leo. Don't call it quit. God has heard your cry and prayer na he is restoring that marriage in Jesus name. Waweza kuwa katika biashara yako pale, umepitia wakati mgumu sana, karibu uifunge au hujui ufanye nini. Ujumbe kwa Christian Education ni ya kwamba don't call it quit. Maombi yako katika imani yameweza kusikika. Twaweza kuwa katika nchi tuna ugumu, matarajio ambayo tumekuwa nayo katika serikali ambayo inatawala, labda wakati huu tunasikia tukiwa disappointed and frustrated. Wewe mtu mwaminifu, zidi katika maombi, usife moyo. Hapa hatutoki, tutaendelea kukaa hapa na kumngojea yule ambaye ni Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo huu ni wakati mgumu, ni kweli, lakini wakati wa ugumu wa Warumi, Paulo aliwaandikia kuambia wawe na subra.
Wakati wa ugumu wa Waisraeli, Yeremia aliwaandikia akawaambia, tafadhali, mko katika ugumu ni kweli, lakini tulieni, vumilieni na ngojeeni, maana mnaye mngoja ni Mungu asikiaye maombi. Aliwasikia Waisraeli kama vile watu tunasoma katika Kutoka sura ya 3, na aliwafikia na akawatenda mambo mazuri. Alimsikia Hana wakati alimulilia hampe mtoto na alimjibu. Alimsikia Elia wakati alikuwa anatamani sana afe, na akasikia na akayaona machozi ya Elia na akamjia na akamtoa mahali ambapo uko. Wewe uko wapi leo? Nimekuja nikwambie ya kwamba jipatie moyo dada, jipatie moyo Mungu ndugu, maana maombi yetu yamesikizwa na Mwenyezi Mungu. Ametupatia dawa, twende nyumbani tukapone. Katika familia zetu tumepewa dawa, twende tukapone. Tung'ang'anie katika subra, kwa sababu sisi ni watu wa imani. And one of the characteristics of Christianity ni mambo ya kuwa na subra. Tunayasikia mambo ya kikundi kimechukua letters zetu zote, LGBTQIA, karibu sasa wamechukua zote. Twashindwa tuko wapi? Lakini watu wa imani ni lazima wasimame, waendelee kung'ang'ania nafasi yao, maana wana Mungu hasikiaye maombi. Anaweza, anaweza, oh Yesu anaweza, anaweza. Oh sisi tukio, yeye anaweza, Bwana anaweza, anaweza. Jambo moja ambalo nataka kuhakikishia siku ya leo, Mungu akikuita uvumilie, hukupatia neema ya kuvumilia. Wakati Paulo alimulilia amtoe mwiba, Mungu alimwambia sitakutoa mwiba, lakini neema yangu itakutosha. Mungu akikuita uvumilie katika hiyo hali ambayo uko ndani yake, akikuita uvumilie katika hiyo familia, akikuita uvumilie katika nchi hii, akikuita uvumilie mahali pako pa kazi, hatakupatia neema ya kuweza kusubiri. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, tumekusanyika hapa siku hii ya leo, watujua sisi wote, kwa kuwa sisi ni watu wako. Wayajua mambo tunayoyapitia, wajua uchungu ulio mioyoni mwetu, wajua ugumu tunaouona Bwana, wajua mateso tunayoyapitia. Tumekulilia na umesikia kilio chetu, lakini bado watuambia tuwe na subra. Ombi letu la siku ya leo ni ya kwamba kama vile ulimpa mtumishi wako Paulo neema ya kuweza kukaa na mwiba, pea watumishi wako wanaopitia ugumu neema siku ya leo ya kukaa katika hali yao, ya kukaa katika familia zao, ya kukaa katika mahala pao pa kazi. Peana neema Bwana katika nchi hii tunapokulilia na kungoja mvua kwa sababu ya mashamba, mifugo na maisha yetu. We plead with you our Father, tujie kwa neema yako. Wakati twakulilia kwa sababu ya shule zetu, watuita tufanye kitu kama vile uliita Waisraeli walime, wapande, wajenge manyumba, waendelee na maisha. Lakini ulikuwa umesikia maombi yao. Ulikuwa umesikia wakati Mariamu alikuwa ametumana, na ulikuwa bado katika safari ya kwenda kujibu maombi yake, na uliajibu na jina lako likatukuzwa. Kuja ujibu katika maisha yetu, kuja ujibu katika kanisa hili, kuja ujibu katika nchi hii. Tupatie neema Bwana ya kuweza kukungoja. Maombi yetu ya imani katika jina la Yesu Bwana wetu. I invite the